Kwa majina anaitwa Omega Andrew Lawrence, ni meneja wa shule ya Real Hope Vision School pamoja na Hope Day Care Center, ambayo Real Hope inapatikana pale Msongola maeneo ya Kitonga, na Hope Day Care inapatikana Mbagala Maji Matitu.
Sawa sawa, wazo wa kuanzisha kuwa na shule ulianzia wapi?
Kwa fani mimi ni mwalimu, nimefundisha kwa muda wa miaka 14, lakini baada ya miaka hiyo 14 niliona niachane na kuajiriwa, nijaribu kufufua na mimi vipaji vya watoto, na nikaanzia hapo kuendeleza kipaji changu cha ualimu. Yeah.
Sawa sawa, tunajua kila mtu anapoanza kuanzisha taasisi, shule au kitu chochote kunakuwa na changamoto. Wewe ulianza na wanafunzi wangapi mpaka hapa kufika wapi?
Kwa kuanza nilianza nikiwa na wanafunzi 4 wa daycare, kituo cha kulelea watoto wadogo mchana pale Maji Matitu.
Matokeo yakoje?
Baada ya muda kidogo niliweza kupanda kutoka wanafunzi 4 wakaongezeka wakaongezeka mpaka sasa tuna hawa wanafunzi 1360.
Sawa sawa, hawa wanafunzi 1360, jinsi walimu wanavyofundisha darasani, wewe unaonaje matokeo yake? Lakini pia hawa walimu uliowaajiri, tumesikia umeajiri walimu 88 hapa shuleni kwako. Mchakato ulikuwaje? Lakini mpaka sasa hivi hao wanafunzi 1000 na performance yao darasani ikoje, na walimu kama umewafuatilia ukiwa kama manager, wanafundishaje madarasani watoto?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kipande cha ufundishaji na maendeleo ya watoto ni kizuri na kinapanda siku hadi siku. Kama meneja wa shule zaidi zaidi huwa nasisitiza walimu wangu kwa kuwapatia semina mbalimbali, kuhudhuria mikutano mbalimbali ya kujifunza na kujifunzia mbinu mbalimbali za ufundishaji kwa lengo la kuwafanya watoe elimu ile ambayo inastahili kupatiwa mtoto kulingana na taratibu zote zinazotakikana.
Unajua kama manager haukosi changamoto usiku, wakati mwingine ulali. Jinsi ya kuendesha kampuni, changamoto ni zipi? Kama kuendesha shule nzima inakutegemea wewe, wanakuangalia kila kitu kinachopatikana shule, wanasema wewe tumpigie manager.
Kwa kweli changamoto zipo. Changamoto zipo na ni nyingi nyingi mno. Katika malezi mimi huwa naichukua kama ni sehemu ya familia. Ni mama wa wengi. Kwa hiyo ninapomalizana na mambo ya kusema muda wa kazi umeisha, si kwamba nimemaliza kazi, pale ndo naanza kazi. Sababu mzazi mwingine anaweza akarudi kutoka kazini, ndo anafika nyumbani anakutana na mtoto, atakagua homework labda ina matatizo au kuna changamoto moja mbili tatu. La, lazima akupigie.
Sasa unawezaje kubalance muda wa majukumu ya shule na nyumbani?
Ratiba yangu nimeitengeneza vizuri kama mama, ninajua muda wa kazi na najua muda wa nyumbani pia.
Lakini kuna swali
Kuna dhana kwamba mwanamke akipata hela waga amdharau mume wake, labda kwako hiyo ikoje? Yaani hampi heshima kwa sababu mama ana hela.
Hapana, mimi naona ile sio dhana, ile ni hulka tu ya mtu mwenyewe the way alivyo. Lakini mimi kama mimi naheshimu kwamba katika mafanikio ya mwanamke basi nyuma yake kuna anayempa support ambaye ni mume. Hata kama sio support ya kifedha basi hata kimawazo. Kwa hiyo hiyo dhana mimi huwa naita ni dhana batili.
Una neno lipi la kuambia wazazi ambao wamekuamini na kukuletea watoto kuanzia watoto 4 mpaka sasa hivi na watoto wengi kama 1000? Una neno lipi la kuambia?
Kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwao, na ninapenda kuwaambia kwamba Real Hope tuna imani nao na tunaamini kwamba tutazidi kutenda yale yaliyo mema katika malezi ya watoto wetu, na tunaomba wazidi kutuunga mkono na kutushauri pale wanapoona kuna tofauti au changamoto yoyote, basi wafike katika ofisi zetu husika na kutusahihisha. Katika kila mafanikio changamoto hazikosekaniki. Kikubwa ni kutokurudi nyuma na kutokukata tamaa.
Na tusitegemee kwamba unapoanzisha kitu basi ndani ya mwaka huo au ndani ya mwezi huo huo utapata matunda yake. Hicho kitu hakipo. Lazima utakuja kuona faida yake baada ya miaka miwili mitatu na kuendelea.